Yawezekana huu ukawa ni ukweli mchungu au ni moja kati ya kitu ambacho watangazaji wengi wa Wasafi hasa kwenye kipindi cha Mashamsham, kipindi cha The Switch wamekuwa waoga sana kulizungumzia au kuyazungumzia mahusiano ya bosi wao Diamond pamoja na Zuchu. Unafahamu kwamba haya mahusiano of course yameshavunjika na Zuchu ndo aliweza kutupa hizi taarifa kwamba wameamua kuachana na kila mtu aendelee na mitikasi yake na vitu kama hivi hapo. Sasa media nyingi zimeweza kuzungumzia hili jambo, lakini linapofika pale Wasafi wamekuwa kama vile wanaogopa sana kulizungumzia, kulipa attention. Wanazungumza kwa muda kidogo tu, yani wananyapia nyapia hapa na pale, lakini wanajifanya kama vile hawataki kulipa kipaumbele kama ambavyo wanavyoona. Wewe unadhani ni kwa nini hasa hichi kitu kinakuwa kikiendelea? Hii ni kwa sababu ya kile ambacho mimi nimeweza kukifuatilia. Unakumbuka nyuma kidogo Mashamsham, of course Zuchu alisitisha kwenda kwenye kile kipindi kwa sababu alikuwa anaona kama vile kuna unafiki, walikuwa wanamnafikia sana, afu walikuwa hawaoni kwamba huyu ni nani kwa Diamond. Yani ni kama vile walikuwa kama vile hawamui, yani kama vile wanamuignore sana Zuchu kwa namna moja ama nyingine, na ikafikia paka kipindi Zuchu akatuandikia bonge moja la barua kwamba amechoka sijui nini na nini, wafanyakazi wake wanakuwa kama vile anawatuma na vitu kama hivyo, hata kama ni vitu vya tension, na akasitisha kabisa kwenda kufanya interview pale. Lakini ikaja kutokea pia issue zingine pia, akawa aonekani kwenda kufanya interview na vitu kama hivi hapo. Lakini mbali na yote hayo pia imekuja kutokea hili issue ya wao kuachana. Of course hawakuwahi kupandisha kwamba Zuchu na Diamond wameachana, lakini tulikuja kuanza kuona hizi interviews ndogo ndogo kati ya tulianza kumuona pale Ricardomomo alizungumziwa, bana, vipi mahusiano, mmejaribu kufanya marekebisho yoyote au kuweka mambo sawa? Na Momo akazungumza akasema kwamba ukweli yanayozungumzika ni yapo, lakini pia na wapo katika mjadala wa kuliweka sawa ili mambo yakae sawa, japo kuna ugumu. Aliweza kuzungumza hivyo, lakini ukiangalia sio watu ambao wanalipa kipaumbele sana au wanamzungumzia sana Diamond kwenye hizi issue, na hasa pale ambapo tunapomuona Aaliyah inapokuja mada ya kumzungumzia Zuchu, basi Aaliyah anakuwa kama vile yuko kimya sana, azungumzi au ongei chochote. Na kama ulifuatilia vizuri interview ya Momo, alizungumza na akamshirikisha Aaliyah pale, au Aaliyah unasemaje? Aaliyah akabaki anachekacheka tu mpaka akanauliza kwani Aaliyah ni mwanafamilia, mbona kama vile unamshirikisha sana? So issue iko kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka ni kwamba watangazaji wa Wasafi wanaogopa kulizungumzia penzi la Zuchu pamoja na Diamond, wakiamini kwamba labda pengine linaweza likahatarisha vibarua vyao kwa namna moja ama nyingine. Mimi nimewaza hivyo, wewe unawaza nini hasa?